Jana nimeona kwenye mitandao wanahangaika kusema ule kweli. Gody, habari za asubuhi?
Salama, habari za asubuhi Jumayo.
Bwana nzuri kabisa, tuko na wewe live hapa na jana bwana, kwenye mitandao tunaona malalamiko kutoka kwa baadhi ya influencers na wanayanga kwamba jezi imekuwa adimu, zipo sokoni, wamehangaika mpaka go down huko. Mmeshazipata lakini sasa mpaka sasa hivi ama bado?
Tumezipata alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hii ni bidhaa adimu, ni kama madini ya goldi Juma, hayo hayapatikani kirahisi, shekhe wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfumo wa jezi za msimu huu, unajua mzabuni huyu ametengeneza jezi kutoka kwa Ufaransa, designer kutoka Ufaransa.
Ndio.
Kwa hiyo package ambayo imefungwa kwenye jezi zetu, wallahi mimi mwenyewe sijawahi kuona.
Ndio.
Tumezoea jezi zinakujaga kwenye magunia kama huko Manzese pale, yani unakuta zile pumba za mchele zimefungwa kwenye magunia.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika kwenye oda yako unakuta jezi pisi 300 zote zimefungwa kwenye magunia, kwamba njano 100, nyeusi 100 na za kijani 100 zimefungwa 300 kwa pamoja kwenye gunia moja, zikiwemo small, large, medium.
Ndio.
Wamefunga kama wanasema jezi 12, pisi 12 12, umenielewa eh?
Ndio.
Lakini msimu huu huyu mzabuni huyu ambaye ame design hii jezi amefunga kizungu kama madini, kafanya boksi la small, anajaza jezi small, kwa anaweza akaweka boksi 100 zote jezi small ziko kwenye boksi 100.
Ndio. Ndio.
Anakuja jezi medium anaweka kwenye boksi, kwa maboksi kama umeona kwenye mita
Ndio.
yasiyopungua, yani unaweza ukafungua hata maboksi 80.
Lakini sasa Gody, twende kwenye hoja, kufungwa kwenye maboksi na kuchelewa ama kutopatikana kwa jezi. Hebu tuangalie shida ilikuwa ni nini? Mlikuwa mnapewa sababu zipi za jezi kutopatikana mpaka mkaanza kuzisaka huko? Hebu tuambie hapo.
Sababu kuu ndo hawa wasambazaji ambaye amepewa pesa ni Sunderland the only one, na yeye pia kwake ni kitu kipya kwamba amezoea kufungiwa jezi kwa pamoja, akifika anaweza kuwauzia watu kwa haraka, kwamba mwenye pisi anamhesabia 300 mara 4 anapata 120, anampa mteja wa pisi 1200 anaondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiwekewa boksi anaandikiwa namba kwamba hii boksi ina pisi 70. Approve humo ndani kama jezi ziko pisi 70 au zimepungua. Lakini pia hizo jezi zilizopo pisi 70 ni small zote, inabidi aziunganishe yeye sasa kwenye barcode ya pisi 12 kwamba niweke small 2, medium 2, niweke large 2, X large 2, 2X large 2, 4X large 2, ili mteja wake ambaye ameagiza jezi pisi 250 akija kupata jezi zenye usawa. Kwa hiyo kwenye kupangilia kwake huo muda akachukua muda mrefu sana, kwa sababu sio kitu cha kawaida ambacho tumekizoea hata sisi wauza jezi. Mimi nilivyofika kwenye godown, kwanza nilikuwa na mlaumu Sunderland the only one, nikasema huu utaratibu mbovu, kwanza kwa nini mzabuni amepewa mmoja?
Ndio.
Lakini huyo mzabuni mmoja mwaka jana tulikuwa naye huyo huyo mmoja na ndio aliyetusambazia na jezi tulipata kwa wakati. Imekuwaje mwaka huu huyo huyo mmoja kafeli? Nikampigia mimi Sunderland the only one, akaniambia kaka, nipo kwenye godown, naomba uje ushuhudie mwenyewe. Nimefika kwenye godown, nakwambia Jumaa, mimi ndio nimerudi nyumbani sasa hivi asubuhi.
Na mlikuwa mnazipanga vizuri.
Tumezipanga na Sunderland, tumemsaidia Kevo mwenyewe huyo alikuwa na mlaumu, kafika kwenye godown, imebidi tumsaidie Sunderland kuzipanga hizo mbili mbili ili mradi kila mtu apate. Nadhani kwenye mishale ya saa 9:30 usiku kafanikiwa kutoa gari la kwanza kwenda Kariakoo kuhudumia wateja, na sisi ndo tumepata asubuhi alfajiri kurudi nazo nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kipya, nadhani hata hao wengine wakienda kutia oda kwa wazungu watakutana na hiyo changamoto, lakini ukiwa na watu kama
Okay. Lakini kuna watu walisema Gody kwamba jezi pia zilichelewa kufika, ni kweli?
Hapana, kama jezi zingechelewa kufika, sidhani kama Jangwani zingeuzwa kwa wakati ule ambao zimetambulishwa, kwa sababu makao makuu ya Yanga zilianza kuuzwa jezi mapema tu.
Ndio. Okay.
Nadhani kwa sababu, na hata kama ni watu sahihi mnafuatilia, utaona Vunja Bei, nani yule anaitwa Vunja Bei, yeye alichukua tenda kwa bei ya jumla kutoka kwa GSM.
Ndio.
Yeye pakeji yake alizitia kwenye maduka yake kwa haraka na alizisambaza kwa haraka. Kwa hiyo Vunja Bei, kwa sababu alikuwa hana oda za jumla, yeye alichukua oda ya maduka yake.
Ndio.
Vunja Bei aliuza jezi mapema, watu walienda kwenye maduka ya Vunja Bei walihudumiwa mapema, ila sisi ambao tulienda kuweka kwa jumla ndio kuhudumiwa kwake kulileta changamoto kwa sababu ya hizo package.
Kwa leo tukimaliza tu leo sasa wana Yanga watapata jezi na zipo za kutosha bila shaka, sio?
Kaka, hapa nakwambia mimi nina jezi kama utitiri. Mwana Yanga yoyote anataka jezi ananipigia simu mimi. Kevo yuko pale, Mama Manji jezi kapata, wafanyabiashara kina Nifa hao wote umewaona mitandaoni, wote wamepata jezi, kina Chris Outfits wote wamepata jezi. Naamini leo mwana Yanga yote anayeenda kwenye maduka ya wafanyabiashara wa jezi za Yanga anapata jezi yake nzuri, quality yenye hadhi ya kimataifa kutoka kwenye ligi kuu ya Ufaransa.
Ndio. Na oda mna oda ya rangi gani imekuwa nyingi sana kwa maana ambayo watu wamechangamkia na ninyi ndio mnawauzia watu?
Jezi pendwa ndugu yangu mpaka sasa hivi ambayo ni adimu kuipata, jezi ya Yanga ya njano, ile ambayo inaonekana ina mistari vidogo vidogo nyeusi, yenyewe ni ya njano.
Ndio.
Ni jezi adimu sana. Jumaa sasa hizi ukiitaka 100,000 lazima iwepo mkononi. Rejareja ile 45,000 haipatikani.
Ah, ile ya njano eh?
Ile ya manjano ukifuatiwa na jezi ya kijani na jezi nyeusi ndo inakuwa ndo mwendo wake sio wa kukimbia sana, lakini hii njano na kijani ni hatari.
Okay. Haya, Gody, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana Juma hayo.
Haya, asante sana. Jessica, mbona kama una mashaka Jessica, kama unaona jezi ya
Mimi nikiwa mkweli, jezi ambayo kweli kabisa na nimeona mitandaoni na nimeona hata nilikopita kwa masaa machache tangu zitoke, ya njano nimeiona.
ndio. Ndio.
Ya njano nimeiona na nikajiuliza mbona watu wanavyozungumza na ninachokiona ni tofauti.
Kweli eh?
Kijani kusema ndio ya pili sina uhakika sana kwa sababu siziuzi, ila nilizoziona mtaani na hata kwenye mitandao watu wamevaa sana sana wadada ni za njano.
Ndio. Za njano eh?
Hapo Juma, kwenye ile tafsiri ya perception kwamba ni namna wewe unaona. Mfano sisi hapa tumepanga rank. Hiyo mimi niliweka ya tatu hiyo jezi. Macho yangu mimi yalikuwa naona hiyo jezi kwamba nikipanga kwenye ubora hiyo mimi naiweka kwenye sehemu ya tatu.
Sahihi.
Lakini wavaaji sasa huko wenye bidhaa zao hiyo wanaiweka namba 1 na ndio wamenunua sana.
Ndio, ndio. Namba 1.
Kwa hiyo utakuja kuelewa kwamba wakati mwingine huhitaji kumnyoshea mtu kidole. Kila mtu ana namna ambavyo anaona vitu.
Hakika, na dakika ni 39 baada ya saa 3. Kuna mtu mmoja ameniambia kwamba jezi za mazoezi wakati hata zile walizokuwa wanatumia kutambulishia, tunasema zilikuwa nzuri sana sana, wangetamani zile zingekuwa.
Ndio ziwe nini.
Ni maoni ya wadau.
Yuko sawa pia na yeye.
Yuko sawa pia eh?
Kila mtu atakacho.